Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tunaangalia nguu za jadi na hili ni swali la dondoo. Unaambiwa mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo, azae na kutumikia na kuitumikia jamaa yake bila kuulizauliza maswali. Tutarudia tena dondoo. Unaambiwa mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo, yake yamekwisha hapo, azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Unaambiwa weka dondoo hili katika muktadha wake. Kabla ya kufanya hivyo, msikilizaji, tunakuuliza subscribe kwa chaneli hii. Hapo chini bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Pia unaweza ukatuandikia comment hapo chini kuhusiana na hili swali ambalo tunashughulikia siku ya leo. Tuandikie hapo chini, na wengine wanaotazama video hii wataona comment yako na wataweza kupata hekima ya kukagua ama kuchanganua hiki kitabu cha Nguu za Jadi. Basi nani alisema maneno haya? Kwa sababu tulisema wakati ambapo unajibu swali la dondoo useme nani alisema hayo maneno, alikuwa anaambia nani, walikuwa wapi, nini kilitendeka kabla na baada. Hayo mambo yote inafaa uweze kuyajibu, na ili litawezekana tu iwapo utaweza kusoma hiki kitabu mara nyingi. Kwa sababu wanaweza kutoa dondoo pahala popote ama sura yoyote ile, na kama hujasoma kitabu vizuri itakuwa ni vigumu sana kujibu swali kama hili. Maneno haya yalisemwa na Mrima, alikuwa anamjibu Mangwasha ambaye alikuwa ni mkewe. Walikuwa nyumbani kwao. Mangwasha alimuuliza ikiwa Sagilu anamtafutia mke mwingine kisiri. Kwa hivyo tumejibu lile swali, tumepata alama 4. Swali la pili unaambiwa fanua sifa 6 za msemaji wa maneno haya. Sifa zake Mrima ni zipi? Mrima alikuwa na sifa gani? Sifa ya kwanza ni utamaduni. Anasema mila haimruhusu yeye akatunzwe na mkewe kama mgonjwa. Na sifa ya pili ni mbadhirifu, anafuja pesa na mwanamke nje ya ndoa. Sifa ya tatu ni mzinzi, ana mwanamke nje ya ndoa. Tatu, hajawajibika, anatoweka nyumbani na kumwacha Mangwasha ama kumwachia Mangwasha majukumu ya nyumbani. Sifa inayofuata ni nadhifu. Yule Mrima ni nadhifu, anavaa na kubadilisha suti kila uchao. Sifa inayofuata ni mcheshi. Akikosekana kazini watu waliteta. Sifa inayofuata ni mkarimu ama ni karimu, alihudumia watu bila uchoyo. Sifa inayofuata ni mwenye bidii, biashara ya uchuuzi na duka. Sifa inayofuata ni mbaraza, alikuwa ni mtu wa watu. Sifa inayofuata ni mlevi, anakesha vilabuni vya pombe. Tuangalie swali la ba. Maudhui ya usaliti yamejadiliwa kwa kina katika riwaya nzima. Thibitisha. Maudhui ya usaliti yamejadiliwa kwa kina katika riwaya nzima. Thibitisha. Hapa hili swali lina alama 20. Tuandikie kauli yote ile ambayo unayo katika kitabu kizima ambayo inaonyesha usaliti. Hizi ni kauli zetu. Mtemi Lesulia amesaliti jamii ya Waketwa kwa kuibagua katika ajira ambayo anaipatia Wakule pekee. Kauli yetu ya pili, Mtemi Lesulia anasaliti nchi kwa kuzorotesha uchumi kupitia ufisadi na sera mbovu. Kauli yetu ya tatu, Mtemi Lesulia amesaliti uaminifu wa Ngoswe kwa kuwaambia vijana wenzake wavuruge amani wakati wa uchaguzi ili ushindi umwendee Sagilu bila kujali. Kauli inayofuata, Mtemi Lesulia amesaliti hakimu kwa kumnyang'anya cheti na kumfuta kazi licha ya kuifanya kazi kulingana na sheria. Kauli inayofuata, Mtemi Lesulia amesaliti imani ya marafiki zake kwa kuwafukuza walipofika kwake kumpa pole kwa kushindwa kwenye uchaguzi. Kauli inayofuata, Sagilu amesaliti jamii ya Waketwa walioishi Matango kwa kushiriki kuchoma makazi yao licha ya kuwa alitaka achaguliwe kama mbunge. Kauli inayofuata, Sagilu amesaliti Mrima kwa kumhonga pesa ili ashiriki ulevi akijua kuwa alimtaka mkewe Mrima kimapenzi. Kauli inayofuata, Sagilu amesaliti Mangwasha kwa kumtembelea akijifanya anajali, lakini ndiye aliyemfadhili Mrima ashiriki ulevi hadi akafutwa kazi. Kauli inayofuata, Sagilu amesaliti mwanawe Mashauri kwa kumnyang'anya mchumba Cheia. Twende katika kauli inayofuata, Cheia amemsaliti mchumba wake Mashauri kwa kujihusisha kimapenzi na Sagilu babaye Mashauri. Kauli inayofuata, Nanzia amesaliti jamii ya Matuo kwa kurithi mali ya umma kwa manufaa yake binafsi, kuchoma makazi yao ili afaidi ardhi. Kauli inayofuata, Mbwashu anasaliti Mtemi Lesulia kwa kumtoroka na kwenda Ulaya anaposhindwa, na walifanya maovu mengi wakiwa pamoja. Kauli inayofuata, Chifu Mshabaha anasaliti Waketwa kwa kushiriki njama ya kuondoa makao yao. Kauli inayofuata, Chifu Mshabaha amesaliti Mangwasha kwa kuleta msichana mwingine kazini ili kumfuta yeye kazi. Kauli inayofuata, Mrima amesaliti mkewe Mangwasha kwa kushiriki mapenzi nje ya ndoa. Anashirikiana na Sagilu huku mkewe akiteseka. Kauli inayofuata, Mrima anasaliti Mangwasha na akina Lonare anapochukua hongo ili amfanyie Mtemi Lesulia kampeni, ili hali anajua huyu ni adui wa Waketwa. Tumefika mwisho wa somo hili na ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika. Tuandikie comment katika hapo chini comment section. Tuandikie kauli ambazo tunaweza kuwa hatujaziandika hapa ama kuorodhesha hapa, ili wakati ambapo wanafunzi wengine wanakuja kuona hapa ama kusoma watapata hiyo kauli yako na wataweza kunufaika. Shukrani sana kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Kama hujasubscribe, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na utashukuru sana. Tunataka pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale ambao ni subscribers wetu ambao hutazama video zetu hadi mwisho. Hawa ndio wameweza kusaidia chaneli hii kukua kama unavyoona. Tukutane katika video inayofuata ambayo tutakuwa tunaangalia maswali ya Nguu za Jadi. Pia tumeweka hapa maswali ya Bembea ya Maisha na tumeweka maswali ya mapambazuko ya machweo na masomo mengineyo. Tumeweka video nyingi hapa ambazo tunaamini zitaweza kukusaidia katika kupita mitihani yako. Hadi wakati mwingine, kuwa na wakati.